Mdau wetu wa nguvu katika simulizi hii ya siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma, na hii ikiwa ni sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa plastic lilikuwa limekamilisha upasuaji wa kubadili muonekano wa Teresia Muganza kwa mafanikio makubwa sana. Upasuaji huu ulifanyika kwa siri kubwa sana katika hospitali moja kubwa la jeshi, na baada ya upasuaji kukamilika, Teresia alihamishiwa katika jumba moja kubwa lilokuwa linamilikiwa na rais wa Ufaransa kwa ajili ya mapumziko. Kwa ajili ya Teresia, jumba hilo lilikuwa limewekwa vifaa mbalimbali vya matibabu ambavyo vingeweza kuhitajika wakati wa kumuuguza, na madaktari waliendelea kukaa karibu na Teresia wakimhudumia. Kazi yao haikuwa imekamilika bado hadi pale ambapo bandeji alizokuwa amefungwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake zitakapoondolewa ndipo kazi yao itakapokuwa imekamilika. Naam msikilizaji, tulikuwa tumeishia ndani ya Ufaransa huko ambako upasuaji wa kubadilisha muonekano wa Teresia ulikuwa unaendelea. Karibu sana katika sehemu ya 4, tutaanzia Tel Aviv, Israeli. Lakini mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director Owen ndo msimuliaji. Simulizi hii msikilizaji unaifuatilia bure kabisa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata pia ndani ya SMix App ambako huko utapata kulipia kwa rejareja, ni sehemu ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne peke yake, ya tano na ya sita peke yake, ya sita na ya saba peke yake. Hivyo kama ushasikiliza sehemu za mwanzo hauna haja ya kulipia. Ukitoka hapa utaenda kuipata sehemu ya 5 na 6 ndani ya SMix App. Lakini pia itakuwa moja ambayo itakuwa iko na mwanzo mpaka mwisho, hivyo ukitaka kulipia kwa ujumla basi unalipia mara moja na kusikiliza zote mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni ndani ya SMix App. Lakini pia kama unatumia iPhone utaipata SMix App, hivyo tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie mwendelezo wa simulizi kupitia WhatsApp. Endelea nami katika mkasa huu wa kusisimua kweli kweli wa upelelezi, ujasusi na mapigano. Tel Aviv, Israeli. Ni siku ya pili tangu Mateo Mulumbi aingizwe katika chumba alimo Amal Nazari, kiongozi wa kundi la wanamgambo la Amari Nazari Brigades. Toka ameingia ndani ya chumba kile, Matayo hakufungua mdomo wake kutamka neno hata moja. Licha ya kutaka kuzungumza, Matayo hakuweka kitu chochote kile mdomoni. Hali ile ilimsikitisha sana Amari ambaye alijitahidi kwa kila namna kuweza kumsaidia Matayo aweze kula, lakini ilishindikana. Matayo Mulumbi alianza kutetemeka mwili, ikamlazimu Amari abonyeze kitufe kilichokuwa kipo karibu na mlango, na mara akafika askari sita. Kuna nini humu? Akauliza mmoja wa askari wa gereza. Huyu mtu ameletwa humu ndani ni siku ya pili sasa hivi. Leo hazungumzi wala hataki kabisa kula chochote kile wala kunywa chochote kile. Hali yake inazidi kuwa mbaya. Anahitaji msaada, anaweza kupoteza maisha huyu. Akasema Amari, na mlango ule mkubwa ukafunguliwa na askari wakaingia ndani na kumuinua Matayo Mulumbi, wakambeba na kumtoa mle ndani, mlango ukafungwa. Ni nani yule mtu? Ni mtu ajabu sana yule. Yaani toka ameletwa humu ndani hajafungua mdomo wake kutamka chochote kile. Hataki kula wala kunywa. Ni nini hasa lengo lake? Anataka kufa. Anaonekana amekata tamaa kabisa hasa kutokana na mateso makali aliyopata. Ameteswa mno. Ana vidonda kila sehemu ya mwili wake. Nahisi kuna jambo kubwa sana ambalo amelifanya ambalo lilopelekea kuteswa kiasi kile. Hata hivyo anaonekana ni mtu jasiri sana. Natamani kumjua zaidi, akawaza Amari. Matayo baada ya kutolewa mle chumbani alipelekwa moja kwa moja katika hospitali ya gereza. Hali yake ilikuwa nzuri kutokana na kukosa nguvu. Haraka haraka akaanza kuhudumiwa. Ephraim Dagani alikuwepo pale hospitali kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa mujibu wa mpango wao. Baada ya saa 3 Matayo tayari alikuwa anajihisi vizuri, akatolewa ndani ya kile chumba akapelekwa katika ofisi ya mkuu wa gereza ambapo alimkuta Ephraim Dagan na watu wengine watatu. Hongera Matayo, kazi nzuri sana. Yaani tumefuatilia kwa makini sana toka ulipokuwa umeingia mle ndani ya kile chumba na mpaka sasa kila kitu kimekwenda vizuri, akasema Ephraim. Nimekuwa nikimsoma Amari, anaonekana ni mtu ambaye anataka sana kunifahamu nimetoka wapi na nimefanya nini. Amekuwa akiniuliza maswali kila mara kuhusu hilo. Na kubwa zaidi alikuwa anataka kunifahamu ni kwamba kama nimemuua Mwisraeli. Nadhani kwamba sitapata ugumu katika kujenga naye urafiki, akasema Matayo. Tumemaliza awamu ya kwanza na sasa hivi tunaingia katika awamu ya pili ambayo ni kujenga urafiki na Amari alafu kutoroka gerezani. Mpango kutoka gerezani unaandaliwa, na kabla ya kukueleza namna jinsi utakavyoweza kutoroka hapa gerezani na Amari, tunataka kuanza kujiridhisha kwamba urafiki madhubuti kati yako na Amari umejengeka. Tukijiridhisha kuwa Amari yuko tayari kabisa kutoroka gerezani, tutakuwekea kitu fulani hivi chini ya sahani ya chakula. Hakikisha kila unapokuwa unapewa chakula unapitisha mkono chini ya sahani, na utakapokuta kuna kitu kimebandikwa kwa chini ya sahani ya chakula ujue kabisa kwamba muda umefika. Askari atakayepita kukusanya vyombo utamvamia na kutaka kumshambulia, lakini askari wengine watakudhibiti na kukutoa mle ndani, kisha utaletwa hapa ofisini na kuelekezwa namna utakavyoweza kutoroka pale gerezani.
Onyesha kutaka kunifahamu na kuwa karibu na mimi. Amekuwa mwema sana kwangu na ananionea huruma sana. Nitakaporejea kazi itaanza, akasema Matayo. Kwa mwangalifu sana Matayo. Amari anaweza akaonekanika ni mtu mwema machoni, lakini ni mtu hatari sana, usimwamini haraka. Jina utakalolitumia ni Abu Ali Zarawi, raia wa Kenya mwenye asili ya Misri. Baba yako ataitwa Khalid Ali Zarawi. Alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa kundi la Abu Hafiz Ali Masri Brigades, jina ambalo linabeba jina la muasisi wake ambaye ni Abu Hafsi kutoka nchini Misri, ambaye alikuwa na mafungamano ya kindugu na aliyekuwa ni kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Osama bin Laden, baada ya binti yake kuolewa na mtoto wa Osama. Babako Khalid aliuawa na majeshi ya Israeli, na toka hapo umekuwa ukiendesha mashambulio dhidi ya Israeli sehemu mbalimbali duniani. Mama yako alifariki angali ukiwa mdogo na aliitwa Dalia. Picha yako itawekwa katika orodha ya watu wanaotafutwa sana na Israeli, na maelezo hayo niliyokupa ndio yatakayoambatana na picha hiyo. Tunaamini kwamba watataka kufahamu wewe ni nani na utawapa maelekezo hayo, na lazima watataka kuthibitisha taarifa utakazo kumewapa. Hivyo wakitafuta watakutana na hayo maelezo kwamba wewe ni mtu hatari unayetafutwa na Israeli. Makazi yako yatakuwa Nairobi, Kenya. Na hapa unatakiwa uwe unazifahamu vyema sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi, kwani unaweza pia wakataka kufahamu mahala unapoishi Nairobi. Nadhani kwamba nielewa Matayo, akasema Ephraim. Nimekuelewa Ephraim, akajibu Matayo. Matayo, kwa kukubali kufanya hivi, jina lako linaingia katika orodha ya magaidi, lakini ni kwa muda tu, na hivyo usiwe na wasiwasi wowote ule. Baada ya kumalizika kazi yako, tutakuondoa kutoka katika orodha hiyo. Ndani ya kile chumba alimo Amari Nazar. Mlango wa chumba cha Amari ulipofunguliwa, Matayo akapigwa teke la mgongo na askari akaangukia ndani, kisha mlango ukafungwa. Matayo akajibamiza ukutani na kuanguka chini. Amari ambaye alikuwa kitandani aliinuka haraka haraka na kwenda kumuinua. Akauliza kwa lugha ya Kiarabu, umeumia? Akauliza Amari na kumsaidia Matayo kukaa. Alikuwa ameumia usoni baada ya kujibamiza ukutani na damu zilikuwa zinamtoka. Amari akachukua kitambaa na kumsaidia Matayo kufuta damu usoni. Wamekuumiza sana wa jamaa, akasema Amari akiwa anaendelea kumfuta Matayo kwa damu. Pumzika, akasema Amari. Shukrani Jezlan. Nashukuru, akasema Matayo kwa lugha ya Kiarabu na Amari akatabasamu. Alhamdulillah. Akasema asante Mungu, unaweza kuzungumza Kiarabu? Alimuuliza kwa lugha ya Kiarabu. Ndio, akajibu Matayo na tabasamu kubwa likajengeka usoni mwa Amari walikuwa wanaongea Kiarabu. Vipi hali yako kwa sasa? Akauliza Amari kwa Kiarabu. Kwa sasa hivi inaendelea vizuri, akajibu Matayo kwa Kiarabu safi kabisa. Hali yako ilinitisha sana ise. Kwa nini ulikuwa unataka kujiua kwa kukataa kula chakula? Akauliza Amari. Nimekuwa hapa kwa miaka 3 nikiteswa kila uchao na kuwa dalili zote za mimi kuweza kutoka hapa. Ndio maana niliona kabisa ni bora nife tu niepukane na mateso haya. Tazama mwili wangu kila sehemu ni vidonda vitupu, akasema Matayo. Sikiliza ndugu yangu, mimi na miaka 5 nimefungwa hapa katika gereza hili. Wapo wengine wana miaka zaidi ya 10 lakini hata siku moja hawajakata tamaa. Bado tuna matumaini kwamba siku moja tutatoka hapa na kuendeleza mapambano. Hatutakata tamaa kuendelea kupambana kwa ajili ya ardhi yetu. Inawezekana sisi tukaishia njiani na tusione ushindi, lakini kwa sababu ya mapambano yetu ya leo na kutokata tamaa, watoto wa watoto wetu wanaweza wakayaona matunda ya mapambano yetu pale ardhi yetu itakapokuwa imerejeshwa. Gereza hili limejaa mateso sana. Tunateswa mno, lakini hakuna ambaye amewahi kusalimu amri kwao. Japokuwa sisi tuko ndani, lakini huko nje naamini kabisa mapambano yanaendelea. Nimekueleza ili kukupa moyo kwamba usikate tamaa kwa kile unachokiamini, akasema Amari, na Matayo akatikisa kichwa kukubaliana naye. Kwa nini uko hapa? Kwa nini wanakutesa namna hii? Akauliza Amari. Naitwa Abu Ali Zarawi, ni mtoto wa Khalid Ali Zarawi kutokea Misri. Babangu alikuwa ni kamanda wa ngazi ya juu kabisa katika kundi linaloitwa Abu Hafs Ali Masri Brigades, kundi ambalo muasisi wake ni Mohamed Atef au kwa jina maarufu Abu Hafsi, ambaye alikuwa ni mwanachama wa kundi la Ayman Ali Zawahir Al Jihad. Ninamfahamu Ayman Ali Zawahir, mmoja wa viongozi wakubwa kabisa wa Al-Qaeda. Anatajwa ndiye aliyekuwa ameratibu mashambulio mawili ya mabomu katika balozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya. Kwa sasa hivi ndiye ambaye aliyechukua nafasi ya Osama bin Laden baada ya Marekani kumuua, akasema Amari, na Matayo akaendelea. Baba yangu Khalid Ali Zarawi aliuawa na majeshi ya Israel, na ndipo nilipokuwa nimeapa kulipiza kisasi kwa kuua Waisraeli kokote kule waliko duniani. Nilikwenda nchini Kenya kule nikiwa na lengo la kuanzisha kikundi cha kijihadi. Nikiwa niko Kenya kule nilimuua mkuu wa Mossad Afrika Mashariki, alikuwa anaitwa Avi Abramson. Sio huyo tu, bali niliwaua pia majasusi wengine wawili wa Mossad, na hapo ndipo nilipoanza kusakwa na Israel hadi waliponikamata na kunileta hapa.
Akasema Matayo, na tabasamu kubwa likaonekana usoni mwa Amari. Kumbe wewe ni mwenzetu. Nilijiuliza sana sababu ya wewe kuteswa namna hii. Nikahisi kwa mateso haya unayokuwa unayapata lazima utakuwa umefanya tu jambo kubwa, na ili upate mateso makubwa kama haya lazima uwe umeua Waisraeli. Akasema Amari. Nilimuua mtu wao muhimu sana na wameniwinda kwa muda mrefu hadi wakanikamata. Ilikuwaje wakakukamata? Akauliza Amari. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rashidi, yeye ni mfuasi wa IS. Aliniomba niungane nao katika mabadilishano ya mateka na Watanzania ambao walikuwa wanamshikilia mtu mmoja anayeitwa Edgar Kaka ambaye ana mahusiano na Habiba Jawad. Akasema Matayo, na sura ya Amari ikaonyesha mshtuko sana. Habiba Jawad? Ndio, unamfahamu? Akauliza Matayo. Ndio, ninamfahamu. Basi kuna mtu ambaye ana mahusiano naye ya karibu sana anaitwa Edgar Kaka ambaye alikuwa anashikiliwa nchini Tanzania. Alitakiwa kuweza kufanyia mabadilishano na watu wawili waliokuwa wametekwa na IS. Tukiwa katika mabadilishano hayo ya mateka tulivamiwa na vikosi vya Israel, wakaniteka wakanileta huko. Pamoja na mimi alikuwepo pia Edgar Kaka ambaye ana mahusiano na Habiba Jawad. Akasema Matayo. Ah, nafurahi sana kufahamu Abu Zarawi. Mimi naitwa Amal Al-Nazari. Ni kiongozi wa kundi linaloitwa Amar Nazari Brigades. Lengo la kundi hilo ni kuendeleza mapambano ya kudai ardhi yetu iliyokaliwa kimabavu na Israeli. Tumekuwa tukifanya mashambulio nchini Israeli na tumefanikiwa kuua Waisraeli wengi sana. Pamoja na mimi kuwepo hapa, lakini bado kundi langu pamoja na makundi mengine yanaendeleza mapambano ya kudai haki yetu, na nina uhakika mkubwa kwamba iko siku hata kama mimi na wenzangu hatutatoka humu ndani, basi lazima haki yetu itapatikana tu, akasema Amari. Waliendelea na mazungumzo, halafu Amari akauliza, huyo mtu ambaye unadai ana mahusiano na Habiba Jawadi yuko wapi? Sifahamu yuko wapi, kwa nilipokuwa nimefungua macho nilijikuta niko sehemu yenye giza na nimeishi mahala hapo nikiwa nateswa kwa miaka 3, hivyo sifahamu mahala alipo Edgar Kaka. Unadhani kwamba unaweza kuwa amemuua? Sina kama unaweza kuwa amemuua. Israeli wanamtafuta sana Habiba Jawadi, lakini bado hawajafanikiwa kuweza kumpata mpaka leo hii. Na ndio maana akamteka huyo mtu mwenye mahusiano na Habiba Jawadi. Ni nani huyo Habiba Jawadi? Matayo akauliza. Ni mtu muhimu sana katika harakati zetu. Ni tajiri mkubwa sana na ambaye ndiye anayewezesha harakati nyingi sana za vikundi mbalimbali kuweza kufanyika. Naweza kusema kwamba yeye ndio uti wa mgongo wa vikundi vingi vinavyoendesha mapambano dhidi ya uzalimu wa Israeli, akasema Amari. Natamani siku moja ningeweza kukutana naye nimuulize kuhusiana na mtu wake huyo Edgar Kaka. Inawezekana hajui mahala alipo, kwani ni miaka 3 imepita sasa tangu tulipokuwa tumetekwa. Habiba sio mtu wa kuonekana kirahisi. Kama tungelikuwa tuko nje ya gereza ningeweza kusaidia kuweza kuona naye, lakini ni mchakato mrefu sana kuweza kumfikia, akasema Amari, na ukimya wa dakika kadhaa ukapita. Matayo akasema, Amari, mimi sina lengo la kuweza kuendelea kukaa gerezani. Umekata tamaa kuendelea kupambana? Akauliza Amari. Hapana, sijakata tamaa, lakini siwezi kuendelea kukaa humu ndani ya gereza nikiwa nateseka. Lazima nitafute namna ya kuweza kutoka humu, akasema Matayo, na Amari akaangua kicheko. Abu, gereza hili ni moja kati ya gereza lenye ulinzi mkali sana. Hajawahi kabisa mtu kutoroka hapa kutokana na ulinzi uliopo. Hizo ndoto achana nazo kabisa, kwani utakufa kabla hujatimiza lengo lako. Endelea kusali kumwomba Mungu, anaweza kufungua njia na tukatoka, lakini swala la kusema kutoroka usiliweke kichwani mwako kabisa. Unadhani kwamba watu wangu wameshindwa kuja kunikomboa hapa? Lakini hawawezi kutokana na ulinzi wa Maraba, akasema Amari. Ngoja nikueleze ukweli. Baada ya kutolewa kule kwenye giza, nikaletwa humu ndani kwa muda wa siku 2. Sikuweza kuzungumza na wewe chochote kile, pia sikula la kunywa. Siku ambayo nilikuwa nimedhamiria kufa kama nilivyokuwa nadhani, bali ule ulikuwa ni mpango maalum. Mpango maalum? Akauliza Amari. Ya, ulikuwa ni mpango maalum ili niweze kutoka humu ndani na kupelekwa hospitali. Kuna mtu nilikuwa nahitaji kuonana naye. Ulikuwa unahitaji kuonana na mtu kwa dhumuni gani? Akauliza Amari huku akiwa anajiweka vizuri. Ni kwa ajili ya mpango wangu wa kutoroka, akasema Matayo. Abu, na kushauri tena mpango wa kutoroka achana nao kabisa, utapoteza maisha bure. Tumuombe Mungu atufungulie tu milango na siku moja tutoka humu ndani. Israeli wametumia gharama kubwa sana kutusaka, hivyo hawezi kabisa kutuacha huru. Tutafia humu. Nitajaribu mpango wangu wa kutoroka, na kama nikifa basi nitakuwa nimekufa kishujaa, akasema Matayo. Abu, una familia? Ya, wakati nikiwa nakamatwa nilikuwa na mchumba, ni mrembo sana, anaitwa Nawali, lakini mpaka sasa hivi hajui mahali nilipo. Ninampenda sana na yeye ni moja kati ya sababu za mimi kutaka kutoroka Uingereza. Nawali? Amari akashangaa sana. Ndio. Kwa nini, mbona umeshtuka sana? Mke wangu mdogo pia anaitwa Nawali. Imekuwa ni bahati wote tuna wapenzi wenye majina yanayofanana. Abu, kama kweli unampenda huyo mchumba wako Nawali, naomba unisikie tafadhali, usijaribu kutoroka. Ukombozi utakuja. Iko siku utatoka humu gerezani na kwenda kukutana naye tena. Amari, tazama nilivyoteseka. Tazama mwili wangu tuna vidonda. Imetosha na sitaki kabisa kuendelea tena. Nataka kujaribu kutoroka hapa gerezani. Ninataka kuendeleza mapambano huko nje.
Yawezekana siku moja nikaja kukomboa hapa gerezani, akasema Matayo. Abu, unajiamini vipi kama kweli utafanikiwa mpango wako wa kutoroka? Amari akauliza. Sijui kama nitafanikiwa, lakini lazima nijaribu. Siwezi kukaa humu ndani kusubiri tu muujiza. Hakuna muujiza utakaotokea hapa, lazima tunipambane mwenyewe, akasema Matayo, na wote wakabaki kimya. Amari akaonekanika kuzama mawazoni. Matayo akapanda kitandani na kujilaza. Tayari amesharusha ndoano na anaonekana kabisa kutaka kuisogelea huyo. Hata nasu nitamuondoa humu ndani. Ameniamini kwa haraka sana baada ya kusikia kwamba nimeoa Israeli. Nitakapomtoa humu, huyu ndiye atakayenipeleka kwa Habiba Jawadi, kwani amekiri mwenyewe kwamba anamfahamu. Nitakwenda kukata uti wa mgongo wa ugaidi duniani. Wengi wanafahamu magaidi wakubwa kama akina Osama, Ayman al-Zawahiri na wengine wengi waliouawa na walio hai, lakini hawajui kabisa watu hawa wanatoa wapi nguvu na uwezo wa kuweza kuendesha makundi makubwa ya kigaidi na kupanga mashambulizi ya kigaidi. Yote haya yanawezeshwa na watu kama akina Habiba ambao wanatumia utajiri wao katika kufadhili makundi ya kigaidi. Haitakuwa kazi nyepesi, lakini Mungu atanitangulia tena nitafanikisha hili jambo. Nitafanikisha kabisa kumuondoa. Kikubwa ni huyu jamaa Amari, lazima tu anase katika ndoano yangu. Huyu ndiye njia ya kuweza kunifikisha mimi kwa Habiba Jawadi, akawaza Matayo. Amari alifungua kitabu alichokuwa nacho akasoma, halafu akainua kichwa na kumtazama Matayo. Abu, ni kweli umedhamiria kutaka kutoroka? Akauliza Amari. Dadi anaelekea kwenye ndoano huyo, akawaza Matayo. Ndio Amari, lazima nijaribu. Siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Nimeumizwa sana na lazima nikalipe kisasi. Hii ni vita, lazima nipambane. Siogopi kufa. Tumekwisha poteza watu wengi sana katika haya mapambano, wengine ni wa muhimu sana, hivyo siogopi chochote kile. Sisi kama viongozi wa mapambano haya lazima tuonyeshe njia kwa wanao tunaowaongoza kwamba tunapaswa kuendelea kupambana kwa kile tunachokitafuta hata kama ikilazimu kutoa uhai wetu. Mimi nitaondoka hapa gerezani. Kama nikishindwa nitakufa nikiwa nimejaribu, akasema Matayo. Baada ya sekunde chache Amari akauliza, umepanga kutoroka vipi? Akauliza Amari. Matayo hakumjibu. Abu, tayari unao mpango wote wa kuweza kutoroka? Akauliza tena. Amari, kwa kuwa ni mwenzangu nitakueleza ukweli. Toka nilipoletwa hapa nilikuwa natafuta namna ya kuweza kutoroka, na ndipo nikakutana na daktari mmoja hivi anaitwa Abeba, anatokea Ethiopia huko. Anafanya kazi katika hospitali ya gereza. Nilipelekwa hospitali nikiwa sijitambui, akanihudumia, nikapata nafuu, alinionea huruma sana na akaniahidi kunisaidia kutoroka. Alisema kwamba anaendelea mpango wa kuweza kutoroka na atakapokuwa tayari basi atanijulisha. Anakuendelea mpango gani? Akauliza Amari. Anaendelea ramani ya gereza na njia za kuweza kupita ili niweze kufanikiwa kutoroka. Nilipotolewa hapa chumbani kwako, nilikuwa natafuta namna ya kuweza kuonana tena na Habiba niweze kujua kama amefikia wapi kuhusu ramani ile ambayo alikuwa ananiandalia, na ndio maana nikawa nimetumia njia ile ya kugoma kula chakula ili tu niweze kupelekwa hospitali, na mpango wangu ulifanikiwa. Nikaona na Abeba na akanieleza kwamba ndani ya siku 3 niende tena hospitali atakuwa ameshafanikiwa kuipata ramani hiyo. Na hakika nikishaipata na kujua njia za kuweza kupita nitaondoka hapa gerezani, akasema Matayo. Huyu Abeba imekuwaje hadi akaamua kusaidia kutoroka? Haogopi kugundulika? Akauliza Amari. Mimi ndiye ambaye nilimuomba nisaidie niweze kutoroka hapa gerezani. Alinionea huruma sana kwa mateso ambayo nimekuwa nikiyapata, akaahidi kunisaidia. Unakata kusaidia au anakuweka katika mtego? Nina uhakika kabisa atanisaidia. Unamwamini vipi? Na uwezo wa kuweza kumsoma mtu kama anamaanisha anachokisema au ananidanganya. Na kwa Abeba nina uhakika kabisa kwamba anamaanisha anachokisema, akasema Matayo. Zikapita dakika 3 za ukimya, halafu Amari akauliza, endapo mpango wako kutoroka utafanikiwa utakwenda wapi? Bado sijajua nitaelekea wapi, lakini nitakapokuwa nimeshatoka nje ya gereza nitajua kwamba nielekee wapi. Nina mpango wa kuweza kujiunga na kikundi kimojawapo cha jihad ili niendeleze mapambano dhidi ya Israel. Sina mpango wa kuweza kurejea tena Kenya, kwani hawa jamaa watanifuata kule, akasema Matayo, na kukawa kimya. Amari akaendelea kusoma kitabu chake. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo alipomaliza kikao na wageni wake waliokuwa wamefika kumtembelea, akarejea ofisini kwake na kumpigia simu Benjamin Hudson, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, habari za muda huu? Akauliza Balozi Benjamin baada ya kupokea simu. Habari nzuri Mheshimiwa Balozi. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipigia simu, na ninategemea kwamba ni kuhusiana na lile swala tulilozungumza asubuhi. Yaani kweli ni kuhusiana na lile swala. Mheshimiwa Balozi, nimekupigia kujulisha kwamba msimamo wangu haujabadilika, bado ni ule ule kwamba hakuna mchunguzi yoyote wa kimataifa atakayeruhusiwa kuingia nchini kufanya uchunguzi wa mauaji ya Rusi na Laurent Muganzi. Uchunguzi utafanywa na vyombo vya ndani na vitatoa taarifa, kwa hiyo naomba ufikishe ujumbe huo kwa Umoja wa Ulaya, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa majibu yao na nitafikisha sehemu husika kama yalivyo. Kingine Mheshimiwa Balozi, ninakuomba usithubutu kuendelea kufanya mambo yasiyokuhusu. Endapo utaendelea tena kufanya mambo yaliyoko nje ya majukumu yako, nitakufukuza nchini.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais na asante sana kwa ushirikiano wako, akasema Balozi Benjamin, na Dr. Fabian akakata simu. Dakika 20 baada ya kuzungumza na Balozi Benjamin simuni, akaingia ofisini mkurugenzi wa mawasiliano ya rais akiwa na kompyuta ndogo. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo nadhani kwamba unapaswa kulijua, akasema na kumuonesha rais ujumbe wa Twitter uliokuwa umeandikwa na Balozi Benjamin. Katika ujumbe wake, Benjamin aliwaonya watu wanaotoka nchi za Umoja wa Ulaya kuchukua tahadhari kubwa wawapo nchini Tanzania na kuwataka wale wanaopanga kuja Tanzania kutafakari mara mbili. Mshenzi huyu, akasema kwa hasira Dr. Fabian na kugonga meza. Sio huyu peke yake ambaye amefanya hivi, bali hata rais wa Ufaransa Michael Were naye pia ameandika katika ukurasa wake. Akasema mkurugenzi yule wa mawasiliano wa rais Michael yeye aliwaonya raia wa Ufaransa watakaotembelea Afrika Mashariki, akawataka wawe waangalifu sana kutokana na hali ya usalama kutokuwa ya kuridhisha. Tunafanya nini kuhusu kauli hizi Mheshimiwa Rais? Kwa sasa hivi hatufanyi chochote kile. Nipe muda kidogo wa kuweza kufikiria nini cha kufanya, akasema Dr. Fabian na kuegemea kiti chake. Dr. Evans alikuwa sahihi kwamba tunaingia katika vita ndani, vita imeanza. Kauli hizi mbili za balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini na rais wa Ufaransa zote zinalenga kuitangazia dunia kwamba Tanzania si mahala salama kutembelea wala si mahala salama kuwekeza. Idadi ya watalii itapungua sana na tutapoteza fedha nyingi sana za kigeni. Mapato ya nchi yatapungua kwani utalii unaingiza fedha nyingi sana. Kushuka mapato ya serikali ni chanzo cha miradi mingi sana ya maendeleo kushindwa kutekelezeka. Huduma za kijamii zitazorota na uchumi utashuka. Hicho ndicho ambacho wanachokitaka wa jamaa, kuweza kudidimiza kiuchumi na tuone kwamba hatuwezi kabisa kupiga hatua bila wao, akawaza Dr. Fabian. Vita ya uchumi kama alivyosema Dr. Evans ni vita mbaya sana na kupigana kwake hakutakiwi mabavu. Ni akili nyingi ambayo inapaswa kutumika. Kwa sasa hivi hatutajibu chochote kile kufuatia kauli zao walizozitoa katika mitandao. Tutakaa kimya huku tukijipanga namna bora ya kuweza kukabiliana na misukosuko mikubwa ambayo inakuja mbeleni. Kitu kikubwa kwa sasa hivi ni kumfuatilia Balozi Benjamin kufahamu nyendo zake. Nataka kujua kwamba anashirikiana na kina nani hapa nchini. Naamini hayuko peke yake, kuna watu ambao wanashirikiana nao ambao walimpa taarifa zile za Tanzania kumiliki aina ya bunduki za udunguzi ambazo zinadhaniwa kwamba ndizo zilizotumika katika kuwaua Harusi na Laurent Muganza. Namshukuru Dr. Evans kwa kunishauri vyema, kwa bila ushauri wake hivi sasa tayari ningelikwisha mtimua nchini yule balozi. Ngoja niwe mvumilivu ni usome mchezo huu jinsi unavyokwenda, sitaki kabisa kwenda kichwa kichwa, akawaza Dr. Fabian. Upande mwingine, saa 1 za jioni Austin January aliwasili Ikulu kama alivyokuwa ametakiwa na rais. Kabla ya kupata chakula wakaelekea sehemu ya mapumziko ambako rais alikuwa na mazungumzo na Austin. Austin, karibu tena Ikulu, mara hapa utafika mara nyingi sana wakati wa uongozi wangu, na tafadhali usichoke, akasema Dr. Evans. Asiwezi kuchoka Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa sana kwangu kuweko hapa, akajibu Austin. Austin, nikueleza awali kwamba wewe utakuwa ni msiri wangu na nitakushirikisha katika mambo makubwa ya nchi, na ninaamini kwamba yale yote ambayo mimi nitakuamini, kwa hiyo itabaki kifuani kwako na utakwenda nayo kaburini. Mheshimiwa Rais, usiwe na shaka kabisa na mimi. Nimeapa kutunza siri utakayonieleza na ninakuahidi kwamba kila nitakachoiona au kusikia au kutenda nitakwenda nacho kaburini. Si mimi tu bali hata timu nzima ninayoshirikiana nayo katika kazi mbalimbali utakazotupa. By the way, wanaendeleaje wenzako? Natamani sana kukutana nao. Nitapanga muda niweze kualika tukutane tuweze kufahamiana. Fikisha salamu zangu nyingi sana kwao. Nitafikisha Mheshimiwa Rais. Basi mapema leo asubuhi alinitembelea balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini anaitwa Benjamin Hudson. Alileta ujumbe kutoka Umoja wa Ulaya na ujumbe huo unanitaka niweze kuwaruhusu wachunguzi wa kimataifa kuja kufanya uchunguzi wao wa vifo vya Laurent na Lucy Muganza. Vifo vya watu hao wawili vimewashtua sana na wanahaha hawajui la kufanya, na hii inadhihirisha kabisa wazi kwamba walikuwa ni watu wao muhimu sana na walikuwa na mipango nao mikubwa mno. Laurent Muganza alikuwa ni mfanyakazi katika Umoja wa Ulaya, hivyo wanatumia kigezo hicho kulazimisha turuhusu wachunguzi wa kimataifa wakidai kwamba eti kuna mpango wa siri wa kuweza kuwazuru maafisa kutoka Umoja wa Ulaya. Hivyo wanataka kujua nani ambaye aliyemuua Laurent. Nikataa kwamba tuweze kuruhusu wachunguzi wa kimataifa kwa kuwa suala hilo linachunguzwa na vyombo vya ndani. Baada ya kuonesha msimamo wangu wa kutokuwaruhusu wachunguzi kutoka nje, akanieleza sababu kubwa ambayo iliwafanya watake kuleta watu wao kuja kufanya uchunguzi. Akaonyesha taarifa mbili, moja ni taarifa ya awali ya polisi kuhusiana na tukio lile na nyingine ilikuwa ni taarifa ya daktari baada ya miili kufanyia uchunguzi. Taarifa ya polisi ilionyesha kwamba tukio lile lilikuwa ni la kijambazi na watu kadhaa waliuawa. Risasi zilizokutwa katika miili ya marehemu ni za bunduki za hali ya juu sana zinazotumiwa na wadunguaji ambazo majambazi wale hawakuwa nazo.
Kaenda mbali zaidi na kunieleza kwamba Tanzania tunamiliki bunduki za aina hiyo tulizokuwa tumenunua kutoka Marekani. Nikashtuka na kukasirika sana kwa balozi huyu kuanza kufanya mambo yasiyomhusu kama kufuatilia kuhusu silaha tunazomiliki kama nchi. Nilitamani kuweza kumtimua nchini, lakini nikawa nimepata wazo kwamba yeye peke yake asingeweza kuipata taarifa nyeti kama ile. Hivyo lazima kuna watu ambao wanashirikiana nao hapa nchini. Kama nikimtimua hatutaweza kabisa kuwafahamu watu wanaoshirikiana naye. Tulifanya kosa dogo katika operesheni ile kwamba baada tu ya kuweza kuwamaliza kina Lucy, hatukuwa na wazo la kwamba miili ile ingeweza kufanyia uchunguzi. Hata hivyo, kosa hilo dogo limetusaidia pia katika kufahamu kwamba tuna wasaliti humu nchini ambao wamekuwa wakishirikiana na hawa watu. Akasema Dr. Fabian na kunyamaza, akamtazama Austin. Na kubali Mheshimiwa Rais, tulifanya kosa hilo dogo. Hatukuwa na wazo la kuendelea kufuatilia zaidi baada ya kumuua Lucy na hatukujua kama lingeweza kuchukua sura mpya namna hii. Tusamehe sana Mheshimiwa Rais. Usijali Austin, hata mimi mwenyewe sikuwa nimelifikiria kabisa kitu kama hicho. Lakini kwa kuwa lengo kuu ambalo ilikuwa ni kumuua Lucy lilitimia, hakuna tatizo. Mchana wa leo nikampigia tena simu balozi, nikarudia kumhakikishia kwamba hakuna mchunguzi wa kimataifa atakayeweza kuruhusiwa kuingia nchini. Muda mfupi baadaye, katika ukurasa wake wa Twitter, balozi aliandika ujumbe wa kuwaonya watu kutoka jumuiya ya Ulaya wanaotembelea Tanzania kuwa makini. Si peke yake bali hata rais pia wa Ufaransa aliandika pia ujumbe wa Twitter akiwa anawataka raia wa Ufaransa wanaotembelea Afrika Mashariki kuwa makini kwa sababu za kiusalama. Jumbe hizi mbili zinalenga kuiaminisha dunia kwamba Tanzania si sehemu salama kutembelea au hata kuwekeza. Hii inaweza kuwa na athari kubwa sana kiuchumi, kwani mapato yanayotokana na utalii yatashuka na watu ambao watakuja kuwekeza nchini hawatakuja tena. Da, akasema Austin. Hii ni vita Austin, ni vita ya uchumi. Mataifa haya makubwa kwa kila namna yanataka kuweza kutudhoofisha kiuchumi ili tuweze kuwapigia magoti na kuwacha waendelee kutunyonya. Siko tayari kwa hilo. Nitaongoza mapambano haya na nina uhakika kabisa mkubwa kwamba tutashinda vita hii. Hatutashinda kwa mabomu au kwa vifaru, lakini tutashinda kwa msimamo wetu. Tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi kwanza ni kutambua kuwa tayari tuko vitani na tunapambana na mataifa yaliyotuzidi kila kitu, kiuchumi, kiteknolojia, kijeshi, hivyo haitakuwa vita nyepesi. Kazi ambayo nataka kuwapa wewe pamoja na timu yako ni kumfuatilia Balozi Benjamin Hudson kila anachokifanya hapa nchini. Nataka kujua anakotoa siri za nchi. Fuatilia mawasiliano yake na akanyamaza baada ya kitu fulani hivi kumjia kichwani. Mara zote ninapowasiliana na huyu balozi hutumia simu ya mezani ya ofisini kwake au simu ya mezani ya nyumbani. Yaani sifahamu kama ana simu ya mkononi, lakini haya yote ni sehemu ya kazi yenu ya kuweza kumchunguza. Chunguzeni kila kitu kuhusu huyu mtu. Nadhani kwamba umenielewa Austin. Akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, nimekuelewa sana na nimeelewa nini ambacho tunataka kufanya. Na kutoa tu wasiwasi kwamba nitaifanya kazi hii kwa umakini mkubwa sana kujua kila anachokifanya huyu balozi na watu wote anaoshirikiana nao. Nafurahi kusikia hivyo Austin. Hii ni mission muhimu sana kwa nchi, hivyo naomba ifanyike kwa umakini mkubwa sana. Benjamin anajua ambacho anakifanya na anafanya kwa kujiamini sana, hivyo muwe makini mno mnapomchunguza. Naamini mnaelewa vizuri Austin. Mheshimiwa Rais, na kutoa tena wasiwasi kwamba nitalisimamia jambo hili kwa umakini mkubwa sana. Italazimu kuchukua likizo ya mwezi mmoja kazini ili niwe nashughulikia swala hili kikamilifu kabisa. Asante sana Austin. Ninakutegemea sana. Tutakapopata kitu chochote kutoka katika uchunguzi huo tutajua nini ambacho kifuate, lakini kwa sasa hivi nguvu kubwa iwekezwe katika kumfuatilia Benjamin. Akasema Dr. Fabian. Waliendelea na mazungumzo kidogo kisha akapata chakula na Austin akaondoka. Alipotoka tu nje ya ikulu akampigia simu Gosugosu. Papa, uko wapi? Naelekea nyumbani. Leo nimechoka sana, isije nataka nikapumzike. Sawa papa. Nakuja hapo nyumbani kwako nisubiri, akasema Austin. Rais yuko sahihi, tulifanya kosa kujiamini kwamba tumemaliza kazi, kumbe tulisahau kabisa kama maiti zile zingeweza kufanyia uchunguzi na kujua risasi ni za aina gani zilikuwa zimetumika na kwa kina Lucy. Anyways, makosa madogo madogo kama haya huwa yanajitokeza. Kitu cha muhimu ni kuweza kujitahidi kuwa makini, kusitokee tena makosa yote yale kama ile. Lakini kwa upande wa pili, kosa tulilofanya ni kumuibua Balozi Benjamin, na sasa hivi tunajua kabisa kwamba tunapambana na watu wa aina gani. Kama tungeweza kufuatilia na kuchukua zile risasi, tusingejua kama kuna mtu ambaye anazo siri za nchi na hatujui kama anazipata wapi. Tutamuonesha kwamba Tanzania sisi sio nchi ya mchezo. Wametuzidi kwa kila kitu, lakini tutawapa somo la kujifunza na hawatathubutu tena kutuchezea, akawaza Austin. Baada ya Austin kuondoka, Dr. Fabian alijihisi mchovu naye akaelekea chumbani kwake kujipumzisha. Siku hii hakutaka hata kutazama taarifa ya habari. Mireni alimfahamu vyema kabisa mumewe na alijua kabisa kwamba kuna jambo linamsumbua, hivyo akamfuata chumbani, akapanda kitandani, akajilaza pembeni yake akambusu. Pole sana Fabian, haya Mambo yatakwisha tu, usiumize mno sana kichwa chako na ujipange vizuri namna ya kuweza kukabiliana nawe, akasema Mileni. Tayari unajua kinachoendelea? Akauliza Dr. Fabian. Ndio, nafahamu kuhusu kauli za Balozi Benjamin na Rais wa Ufaransa katika mtandao wa Twitter zikiwaonya watu wao wawe makini wanapokuwa wamekuja kutembelea au kuwekeza katika nchi ya Tanzania, kwani hali ya kiusalama ni mbaya. Hiyo ndio habari kubwa iliyoviteka vyombo karibia vyote vya habari ulimwenguni jioni ya leo, akasema Mileni. Mileni, tayari vita imeanza na hii ni vita ya kiuchumi. Hii inatajwa kama ni vita mbaya sana na ngumu kuliko hata vita ya kutumia silaha. Lakini Mungu yuko na sisi na atatupigania, tutashinda. Fabian, yuko sahihi, tutashinda tu hii vita, japo tutakuwa tumeumizwa sana, kwani kauli zile mbili tu tayari zina athari kubwa kiuchumi. Pato linalotokana na utalii litashuka na mambo yetu mengi sana hapa nchini kushindwa kufanikiwa, akasema Mileni. Haitaishia hapo Mileni, mambo ndio kwanza yameanza na yatakuja mengi sana makubwa zaidi ya hilo. Tutawekewa vikwazo vya kiuchumi, tutafungiwa masoko na bidhaa zetu na mambo kadha wa kadha, ili mradi tu kwamba kuweza kutuzofisha. Mimi kama kiongozi wa nchi nasema kwamba nitapambana kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele na hatutasalimu amri kwao. Nitaeleza wananchi wangu washikamane kupigania nchi yao na umoja huo ndio ambao utakaweza kutufanya sisi kuweza kushinda vita hii, akasema Dr. Fabian. Nawaza Fabian ambalo linaweza kuwa na msaada, akasema Millen. Karibu. Lengo la kauli zile mbili zilizokuwa zimetolewa kuhusu usalama wa Tanzania ni kuhakikishia dunia kwamba Tanzania si salama, hivyo watalii na wawekezaji wasije. Ni vipi kama naweza kuitisha mkutano mkubwa wa wake za marais kutoka ulimwenguni kote na mkutano huo ukafanyika hapa Dar es Salaam? Can you do that? Akauliza Dr. Fabian, akainuka na kukaa. Yes, I can. Naweza kuitisha mkutano mkubwa wa wake za marais duniani na ukafanyika hapa Dar es Salaam. Ni gharama kubwa inatumika, lakini hii hapa itasaidia kuweza kuonesha ulimwengu kwamba Tanzania ni sehemu salama, kwa wake za marais watakuja na kuondoka salama. Kama mkutano huo ukiweza kufanikiwa, itakuwa ni jibu kwao au mabeberu kwamba Tanzania ni nchi salama na amani imetamalaki. Una akili nyingi sana Millen. Sina cha kuweza kumlipa Mungu kwa kunipa mwanamke mwenye upeo mkubwa sana kama wewe. Sikuwa na wazo kama hilo. Ni wazo kubwa na kama likiweza kufanikiwa itakuwa ni ushindi mkubwa sana kwetu. Asante sana kwa hilo Millen, akasema Dr. Fabian. Sambamba na hilo, nakushauri ufanye kampeni mbalimbali kama vile za kutokomeza malaria nchini, ili mradi tu kwamba kampeni hizo ziwe ni kubwa na za kitaifa, na katika uzinduzi wa kampeni hizo waalikwe wanamuziki wakubwa wa kimataifa kutoka Marekani na kwingineko, na yafanyike matamasha makubwa ya muziki. Wanamuziki wale wakubwa wanafuatiliwa duniani kote, na kama akifanya tamasha Tanzania, basi dunia nzima wanafahamu, na huu ndio utakuwa ni ujumbe kwa dunia kwamba Tanzania ni nchi salama. Kwa vijana waliobobea katika masuala yao ya burudani, unaweza ukakaa nao tu mkajadili, na kikubwa ni kuwawezesha tu. Hakuna haja ya kuweza kutumia nguvu kubwa sana kujibizana na hawa jamaa. Sisi tutawajibu tu kwa namna nyingine kabisa na dunia itatuelewa, akasema Millen. Asante sana Millen kwa mawazo hayo makubwa sana na mazuri. Tuanze kufanyia kazi. Japo ni gharama kubwa, lakini kama yataweza kufanikiwa itakuwa ni faida kubwa sana kwetu. Usihofu kuhusu gharama, kwani jambo tunalolifanya lina manufaa makubwa sana kuliko gharama tutakayoweza kuitumia. Hata hivyo, gharama zote zitakuwa ziko chini ya taasisi yangu, na tutaanza kwa kuweza kuwatafuta wafadhili hasa wa ndani. Nitazungumza na wafanyabiashara wakubwa ambao wanatumia mkutano huo kuweza kutangaza biashara zao, na watatusaidia sana kwa kiasi kikubwa kuweza kufanikisha mkutano huo. Licha ya kutumika kuitangazia dunia kwamba Tanzania ni nchi ya amani, lakini pia mkutano huo utakuwa na manufaa kiuchumi. Wanawake hao hawatakuja peke yao, watakuwa wameambatana na ujumbe mkubwa sana. Mahoteli yetu yatajaa watu, wajasiriamali watauza bidhaa zao. Tutapanga vile vile safari ya kwenda katika mojawapo ya vivutio vyetu vilivyopo hapa nchini, na tutatumia fursa hiyo kutangaza pia utalii wetu, na lengo la hao mabeberu litakwama kwa watalii wataendelea kumiminika kila uchao hapa nchini kwetu, akasema Millen. Millen, sijui nikushukuruje kwa mawazo kama haya. Sikuwahi kabisa hata kufikiria kitu kama hicho. Usijali Mheshimiwa Rais, niko nyuma yako. Nitasimama na wewe katika vita hii na tutashinda. Ukiwa na tatizo lolote lile, basi tafadhali niamini, akasema bibi ya Millen. Austin alifika nyumbani kwa Mateo Mulumbi ambao kwa sasa anaishi Gosugosu. Alimkuta Gosugosu akiwa anamsubiri, akamkaribisha kinywaji. Kwa muonekano huo lazima tu utakuwa umetoka Ikulu wewe, akatania Gosugosu, na Austin akaangua kicheko kikubwa. Hujakosea papa, ni kweli kabisa nimetokea Ikulu. Niliitwa na rais kule, akasema Austin. Kila utokapo kuonana na rais na ukanitafuta lazima tu kunakuwa na tatizo. Kuna nini leo? Akauliza Gosugosu, na Austin akaenda katika friji akachukua bia baridi akanywa funda kadhaa, halafu akasema, kuna tatizo papa. Kwanza katika ile misheni yetu ya hivi majuzi kuna kosa dogo ambalo tulifanya, akasema na Gosugosu ambaye alikuwa ameshika glasi akataka kuipeleka mdomoni akaiweka chini. Tulikosa nini tena?
Akauliza Gosugosu akionekanika kuwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi papa, mission ilikwenda vyema kabisa, lakini ni kosa dogo tu ambalo tulifanya. Baada ya kumuua Lucy tulizani kwamba tumemaliza kazi ile, kumbe tukasahau kama tulikuwa tumeacha risasi katika mwili ya marehemu. Jesus. Gosugosu akashtuka. Miili ya marehemu ilifanyiwa upasuaji na kutolewa risasi, na baada ya kuchunguza wakagundua kwamba risasi zile ni za bunduki kubwa za udunguaji ambazo wale majambazi tuliokuwa tumeuzia kesi hawakuwa nazo. Kufuatia sintofahamu hiyo, Umoja wa Ulaya unataka kuleta wachunguzi wa kimataifa waingie nchini kuja kuchunguza swala lile, lakini kwa bahati nzuri rais ameweka msimamo kwamba hakuna mchunguzi wa kimataifa ambaye ataruhusiwa kuingia nchini, kwani swala lile la mauaji ya Lucy na mumewe linachunguzwa na vyombo vya ndani. Balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini anaitwa Benjamin Hudson alimueleza rais kwamba anayo taarifa kwamba Tanzania ilinunua bunduki za aina ile kutoka Marekani, hivyo kama hataruhusu wachunguzi wa kimataifa kutakuwa na wasiwasi kwamba kuna kitu Tanzania ambacho ina kitu nakificha kuhusiana na mauaji yale ya Lucy. Kuna kila dalili kwamba kuna kitu ambacho wanakifahamu kuhusu mauaji yale, lakini bado hawana uhakika. Wanatafuta ushahidi, ndio maana wanashinikiza kuruhusu wachunguzi wa kimataifa. Pamoja na shinikizo lote hilo ambalo alikuwa amepewa rais, lakini bado ameshikilia msimamo wake kwamba hakuna mchunguzi yote wa kimataifa ambaye atakayeruhusiwa kuingia nchini. Alasiri leo Balozi Benjamin Hudson na rais wa Ufaransa kwa nyakati tofauti tofauti wote wameandika ujumbe katika ukurasa zao za Twitter wakiwaonya raia wa Ufaransa na wale wanaotoka katika nchi za Jumuiya ya Ulaya kwamba wawe waangalifu wanapokuwa kwa nchini Tanzania au kufikiria mara mbili mbili. Matamko haya yanalenga kupunguza idadi ya watalii na wawekezaji wanaokuja nchini, hivyo kuzorotesha uchumi wetu. Haya yote yameibuka baada ya kifo cha Lucy Muganza, na sasa hivi tunapata picha ya wazi kabisa kwamba Lucy Muganza alikuwa ni mtu muhimu sana kwao na alikuwa amepanga kumtumia katika mipango yao miovu dhidi ya nchi zetu. Baada ya njama zao kushindwa, sasa tumeingia katika vita ya kiuchumi nao. Na baada ya matamko hayo mawili ya leo, tutegemee mambo mengine makubwa zaidi kuweza kutokea. Akasema Wasda, kumbe aisee hatukukosea kumuondoa yule mama aisee. Kwa alikuwa ni kibaraka wa mataifa makubwa sana, akasema Gosugosu. Hatukosea kabisa kumuondoa, lakini sasa tunaanza kuona athari za kile ambacho tulichokifanya. Tumeondoa mtu muhimu sana kwa mataifa makubwa ambayo yametuzidi kwa kila kitu, na sio siri kwamba tunategemea wakubwa wao katika ukuaji wa uchumi wetu. Hivyo basi tutegemee tu kupambana na kukumbana na misukosuko mikubwa sana. Mashambulizi makubwa hivi sasa yanaelekezwa moja kwa moja kwa rais wetu kwa lengo la kuweza kumdhoofisha, na kama akionekanika kuwa imara zaidi, wanaweza kumuondoa madarakani kwa njia zozote zile, hata kwa kuweza kumuua, kwani uwezo wanao. Tuna kazi kubwa sana kuweza kumsaidia rais wetu katika mapambano hayo. Vita hii inapiganwa nje na hata ndani. Kuna watu ambao wako humu ndani ya nchi ambao wanashirikiana na mabeberu hao katika kuihujumu nchi na kumdhoofisha rais. Ushahidi wa hilo ni taarifa ya silaha alionayo Balozi Benjamin. Balozi yule hawezi kabisa kupata taarifa ile nyeti kama hakuna mtu au watu anaoshirikiana nao. Tujiulize kama balozi huyo ameweza kujua tunazo bunduki ngapi aina Bullet M82. Mambo mangapi ya siri ambayo anayafahamu kuhusu nchi yetu? Nani wanampa taarifa hizi za siri? Hiyo ndio kazi ambayo rais anataka tuifanye. Tumchunguze Balozi Benjamin Hudson na kufahamu nyendo zake zote na anapata wapi taarifa zile za siri sana. Kweli ni vita. Kwa nini sisi mtimue nchini sasa? He is spying on us. Akimaanisha kwamba anatuchunguza, akavuka Gosugosu. Angeweza kumtimua hata usiku huu, lakini kikubwa anachokitaka rais ni kufahamu watu anaoshirikiana nao huyu balozi wanaompa taarifa nyeti za nchi. Kama kimtimua ataweza kabisa kujua wasaliti yao, akasema Austin. Nini hasa rais ambacho anataka tukifanye katika swala hili? Gosugosu akauliza. Rais anataka tumchunguze Balozi Benjamin, tujue kila anachokifanya, watu anaokutana nao na watu anaowasiliana nao. Kikubwa hapa ni kujua tu anashirikiana na kina nani, akasema Austin. It is tough mission kumchunguza mtu mkubwa kama huyo ni kazi, si kazi nyepesi. Hapo ndipo ninapomkumbuka Mathayo Murumbi. Mission kama hizi zilikuwa zinamfaa sana, akasema Gosugosu. Papa, Mathayo is not here. It is just us. Akimaanisha kama Mathayo hayuko hapa ni sisi tu. Tunaweza kufanikiwa hata kama Mathayo Murumbi hayupo. Mimi nimewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi kwa muda mrefu sana na uzoefu mkubwa sana katika masuala hayo, hivyo hata usihofu. Nakuamini Austin, lakini siwezi kabisa kumsahau Mathayo. Nimekuwa naye katika misheni mbalimbali. Tunaanzia wapi katika misheni hii? Akauliza Gosugosu. Kwa kuanzia ni nyumbani kwa balozi, tunapaswa kumchunguza kila anachokifanya nyumbani kuanzia anapoamka asubuhi, anafanya nini. Tutamfuatilia anapotoka, kila anakoenda na kuwafahamu watu tunaokutana nao na kufanya nao mazungumzo. Tujue anazungumza nini na hao watu. Si kazi nyepesi, akasema Austin. Ndio. Ndio maana nikasema kwamba awali kwamba ni kazi nzito. Sisi wawili peke yetu hatuwezi. Lazima tuongeze timu yetu iwe kubwa. Tupate watu ambao watakuwa wakimfuatilia balozi toka atakapokuwa ameondoka nyumbani kwake. Na watu hao lazima wawe wakibadilika badilika, na hata magari atakayokuwa akitumia lazima yawe Pia ambalo linahitaji fedha. Uko sahihi papa, tunahitaji kuongeza watu. Kuna watu wangu watatu wako likizo, nitazungumza nao ili niwajumlishe katika timu hii, ninawaamini sana. Kuhusu fedha usijali, tuko vizuri. Rais amenipa kadi ya akaunti fulani vya benki na kunitaka nitoe kiasi chochote cha fedha nitakachokuwa nakihitaji, hivyo hakuna wasiwasi wowote ule wa ukosefu wa fedha. Tutaanza kwa kuingia nyumbani kwa balozi, kisha tutafunga kamera za siri ambazo zitatusaidia kuweza kumfuatilia balozi nyumbani kwake kila anachokifanya. Tutasikia mazungumzo yake yote. Akasema Austin na kukumbuka kitu. Nimekumbuka, rais alinieleza kwamba balozi huyu hapa hana simu ya mkononi, na kama anayo basi huitumia kwa siri sana. Mawasiliano yake yote hutumia simu ya mezani ya ofisini au simu ya mezani ya nyumbani. Balozi wa Umoja wa Ulaya ni mtu mkubwa na haiwezekani kabisa kukosa simu ya mkononi. Anawasiliana vipi na wenzake pale anapokuwa yuko mbali na simu ya mezani ya ofisini au anapokuwa yuko mbali na nyumbani? Nimepata wazo, akasema Gosugosu. Wazo gani papa? Akauliza Austin. Ruby anaweza kutusaidia sana kujua mawasiliano ya balozi huyo. Ruby? Ndio. Umeshamsahau? Hapana, siwezi kumsahau Ruby, yule mchawi wa kompyuta. Uwezo wako wa kucheza kompyuta unanishangaza sana ise. Yuko wapi hivi sasa yule? Mnawasiliana? Akauliza Austin. Kwa sasa hivi Ruby anafanya kazi mamlaka kuu ya mawasiliano ya kiintelijensia nchini Uingereza, GCHQ. Anafanya kazi GCHQ? Akauliza Austin. Ndio, anafanya kazi katika mamlaka hiyo. Hawajakosea walioamua kumwajiri hapo aisee. Anastahili kabisa kuwepo mara hapo. Watu kama wale walipaswa kabisa kuwepo hapa nchini kuisaidia nchi. Una mawasiliano naye? Ndio, waga nawasiliana naye tu mara kwa mara. Nataka tusaidie kuweza kutafuta mawasiliano ya Balozi Benjamin. Lengo ni kutaka kujua anawasiliana vipi na ofisi yao kuu ya Umoja wa Ulaya kama hana simu ya mkononi. Akasema Gosugosu. Fine, call her. Naamini kwamba atakuwa na msaada mkubwa sana kwetu, kwani kwa mahala alipo ana uwezo wa kuweza kufahamu mambo mengi sana ya Benjamin na Umoja wa Ulaya. Akasema Austin, na bila kupoteza muda Gosugosu akampigia simu Ruby, simu ikapokelewa. Halo Ruby, akasema Gosugosu. Gosugosu, nilikwisha kuambia kwamba usitumie namba hii kunipigia wakati nikiwa niko kazini. Na kupigia baada ya dakika 5. Akasema Ruby na kukata simu. Amekata simu? Akauliza Austin. Atapiga baada ya dakika 5. Akajibu Gosugosu. Baada ya dakika 5 kama alivyoahidi, Ruby akapiga simu. Unasemaje Gosugosu? Akauliza Ruby. Samahani sana Ruby kwa kukupigia katika namba hii. Usijali, lakini wakati mwingine nitafute katika namba yangu ya nyumbani, na kama ukinikosa basi acha ujumbe. Sawa, nitafanya hivyo Ruby. Ulikuwa unasemaje? Akauliza Ruby. Ruby, nimekupigia na shida. Kwanza kabisa fahamu kwamba kuwa niko na Austin Januari hapa. Austin? Akauliza Ruby. Ndio, niko naye hapa. Austin Januari ni jina ambalo sitaki kabisa kulisikia kabisa katika maisha yangu mimi. Aliondoka na kumwacha Mathayo porini. Sijasahau hilo jambo hata kidogo. Yaani bora usingeniambia kabisa kwamba uko naye, kwani siku yangu tayari imeshaharibika hapa. Samahani sana Ruby kwa kuweza kuharibia siku yako. Swala hilo linatutesa sote pia, lakini hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kukubali tu kwamba tumempoteza Mathayo na maisha yaendelee. Akasema Gosugosu, na Ruby akasikia kivuta pumzi ndefu. Tayari umekata tamaa? Akauliza Ruby. Hapana Ruby, siwezi kabisa kukata tamaa kuhusu Mathayo, lakini ni wapi nitapoanzia kumtafuta? I've never given up on him. Something is telling me that Mathayo is still alive. Akamaanisha kwamba sijawahi kukata tamaa juu yake. Kuna kitu kinaniambia kwamba bado Mathayo yuko mzima. Bado nina imani kubwa sana kwamba siku moja Mathayo atarudi. I know Mathayo than anyone else and he can't just die like that. Alisema Ruby akimaanisha kwamba namjua Mathayo kuliko mtu yoyote yule na hawezi kufa kizembe namna hiyo. Akasema Ruby na ukimya ukapita. I'm sorry Gosugosu, kila ninapokuwa namkumbuka Mathayo akili waga inahama kabisa. Tuache hayo. Ulikuwa unasemaje? Najua kwamba simu hii haikuwa kwa ajili ya kuweza kunisalimu. Akasema Ruby. Ni kweli kabisa Ruby, nimekupigia na tatizo. Sema tatizo gani? We are in a mission. A mission? Akauliza Ruby kwa mshangao. Ndio. It is a tough mission. Hujaachana kabisa nayo mambo. Gosugosu, usishiriki tena katika hizo mission, utapotea kama alivyopotea Mathayo. Don't trust that Austin. Akamaanisha kwamba usimwamini huyo Austin. Akasema Ruby, I'm doing this for the nation and for Mathayo. Akamaanisha kwamba Ruby, nafanya hii kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya Mathayo. Nini kinaendelea? Uko kwenye mission gani? Ruby akauliza. Nadhani ulisikia siku chache zilizopita mwanamke mmoja anaitwa Lucy Muganza na mumewe Laurent waliuawa hapa Tanzania. Ndio nilisikia. Limekuwa ni swala kubwa sana kwa sasa hivi, akasema Ruby. We did it. Akasema Gosugosu kama tulifanya hivyo. You what? We killed them. Akimaanisha kwamba tuliwaua. Usinitanie Gosugosu. Kweli kabisa. Mwanamke yule alikuwa ni hatari sana kwa nchi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alikuwa anatumiwa na nchi kubwa katika kusambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na ndio maana tukamuondoa. Baada ya mauaji hayo, Umoja wa Ulaya Kutuma wachunguzi wa kimataifa kuweza kufanya uchunguzi, lakini rais amegoma. Balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini na rais wa Ufaransa kila mmoja katika ukurasa wake wa Twitter wameandika ujumbe akiwaonya watu kutoka nchi za Umoja wa Ulaya kuchukua tahadhari au kutokufika kabisa Tanzania. Kinachofanya niombe msaada wako ni kwamba tunamchunguza balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Benjamin Hudson. Huyo amekuwa akishirikiana na baadhi ya watu hapa nchini na wamekuwa wakimpatia siri za nchi. Mpaka sasa hivi tayari anafahamu kuhusu silaha tulizonazo. Rais anataka kumtimua lakini amesita kumtimua, anataka tuwafahamu kwanza watu wanaoshirikiana nao. Nachotaka utusaidie tu kuweza kufahamu mawasiliano yake. Katika uchunguzi wetu tumegundua kwamba hana simu ya mkononi. Tumejiuliza anawasiliana vipi na wenzake. Naomba utusaidie kwa hilo, akasema Gosugosu. Gosugosu, sikushauri uendelee na misheni hiyo. Umeingia katika misheni ya hatari sana, akasema Ruby. Usihofu Ruby, I'll be fine. Nimekwambia hivyo kwa sababu nafahamu Benjamin Hudson ni mtu hatari sana. Amewahi kufanya kazi ya ujasusi katika shirika la ujasusi nchini Ufaransa. Ni mtu ambaye anafahamu kila kitu kuhusu ujasusi, hivyo si mtu rahisi kabisa kumfuatilia. Ruby, unanisaidia kwa hilo nilokuambia au? Akauliza Gosugosu. Nitakupiga baada ya muda mfupi, akasema Ruby na kukata simu. Baada ya kusubiri kwa dakika 10, Ruby akapiga simu. Gosugosu, kama nilivyokuambia kwamba huyu mtu amekaa muda mrefu sana katika ujasusi, hivyo anafahamu kila kitu na amekuwa akichukua tahadhari kubwa sana katika mawasiliano yake. Hivyo mawasiliano yake hutumia simu ya satellite. Hicho ndicho nilichokipata. Nitaendelea kuchimba zaidi, kama nitapata chochote kile nitaweza kujuza, lakini kuweni makini, huyo mtu mnayemchunguza ni hatari sana, akasema Ruby. Ruby, nakushukuru sana kwa taarifa hizo ambazo nina uhakika kabisa mkubwa kwamba zitatusaidia. Naomba kama ukipata chochote kile kingine basi unachokizani kinaweza kutusaidia basi tujulishe. Sawa Gosugosu, nitafanya hivyo, akasema Ruby na kukata simu. Ruby anadai kwamba Benjamin anatumia simu ya satellite kuwasiliana na ofisi yao kuu. Inaonyesha kwamba huyu jamaa yuko hapa nchini kimkakati zaidi, kwani anaonekana ni mtu mwenye kujificha mambo yake na kuchukua tahadhari kubwa sana. Kuna kitu ambacho tutakipata tukiendelea kumchunguza huyu jamaa. Kama anatumia simu ya satellite, tunatakiwa kuweza kujua kwamba anatumia saa ngapi na akiwa wapi. Kesho asubuhi mapema nitatuma vijana wawili waende karibu kabisa na makazi ya balozi huyo kwa ajili ya kuweza kuanza kumfuatilia. Mara tu atakapokuwa ametoka, sisi tutakwenda hapo tukijifanya kwamba ni watu kutoka TANESCO. Tunakwenda kukagua mita ya umeme, tutafunga kamera sebuleni, chumba cha kulala balozi na vyumba vingine tutakavyoona kwamba vinafaa. Nao vijana wawili pale kikosini ni wataalamu sana wa hayo mambo, watakwenda kuifanya hiyo kazi. Baada ya hapo tutafanya mpango wa kuweza kuweka kifaa katika gari lake ili tuweze kujua kila mara atakapokuwa anakwenda na maongezi yote atakuwa anafanyika katika gari, akasema Austin. Basi bwana, saa 5:18 za usiku Benjamin Hudson, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, aliingia katika ofisi yake ndogo iliyoko nyumbani akafunga mlango. Pembeni ya meza kulikuwa kuna kaski ndogo hivi, akabonyeza na namba kadhaa likafunguka, akatoa ufunguo, akafungua drawer moja hivi ya kabati lake, akatoa sanduku dogo jeusi akaliweka mezani, akalifungua. Sanduku lile kwa kuliangalia waweza ukazani kwamba ni sanduku linalotumika kubebea nyaraka mbalimbali za ofisi, lakini sanduku lile lilikuwa na matumizi mengine kabisa. Hii ilikuwa ni simu maalum ambayo Benjamin hutumia kuwasiliana na watu wake. Akafungua sehemu fulani, akachomoa area kama redio hivi, akaivuta juu, halafu akachukua kidude kidogo hivi akaweka sikioni, akabonyeza sehemu anakohifadhi namba, akazitafuta namba fulani hivi akapiga na simu ikapokelewa. Mheshimiwa Rais Michael, akasema Benjamin akiongea kwa lugha ya Kifaransa baada ya simu yake kupokelewa. Benjamin, habari za Tanzania? Akauliza Rais wa Ufaransa Michael Weren. Uko salama kabisa Mheshimiwa Rais. Benjamin, nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mpaka sasa hivi tuna uhakika asilimia kubwa kwamba Tanzania imefanya mauaji yale, hilo halina ubishi. Kama wangelikuwa hawajafanya wangeruhusu wachunguzi, lakini wamegoma kwa vile wanafahamu fika kabisa kwamba ukweli utajulikana. Kazi tulionayo kwa sasa hivi ni kutafuta, je, nani ambaye alikuwa ametoa maelekezo ya Lucy na Laurent kuuawa? Na je, Tanzania walifanya mauaji peke yao au kuna watu walioshirikiana nao? Nina uhakika mkubwa kwamba lazima suala hili linahusisha zaidi ya nchi moja. Na wasiwasi sana na Patrice Eyanga, lazima atakuwa anahusika katika suala hili. Na hisi hivyo kwani tu baada ya kukubaliwa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki ndipo mauaji yale yalipokuwa yametokea. Hakuna mazungumzo yote ambayo umeanasa kuhusu Dr. Fabian na Patrice Eyanga wakizungumzia mauaji hayo? Akauliza Rais Michael. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikifuatilia mawasiliano ya Rais Dr. Fabian kila siku, lakini mpaka sasa hivi sijapata mazungumzo yote ya Dr. Fabian akizungumza chochote na Patrice Eyanga au hata kuzungumzia swala lile mauaji ya Lucy, akasema Benjamin.
Benjamin, tafadhali hakikisha kwamba unalichimba sana swala hili kiundani. Rais ana mbinu nyingi sana za mawasiliano, unatakiwa kuweza kupata kila anachokizungumza. Tunatumia fedha nyingi sana katika jambo hili, hivyo tunahitaji kuweza kuona matunda yake, akasema Rais Michael. Mheshimiwa Rais, nimeahidiwa na chanzo changu cha taarifa kwamba kesho kutwa nitapata taarifa nyeti sana na muhimu. Chanzo kimesema ni taarifa gani hiyo? Bado sijaambiwa ni taarifa gani, lakini nimeambiwa kwamba ni nyeti na ya muhimu sana. Sasa Benjamin, endelea kufanyia kazi hilo swala. Baada ya kutuma ujumbe ule Twitter, rais amekupigia simu akakwambia chochote kile? Akauliza Rais Michael. Hapana, hajanipigia simu. Amekaa kimya tu. Nimeambiwa kwamba ameitisha kikao cha baraza la mawaziri kesho asubuhi. Nadhani kwamba ajenda kubwa ya kikao hicho ni kujadili kile ambacho tulichokuwa tumekiandika katika kurasa zetu za Twitter, akasema Benjamin. Benjamin, endelea kufuatilia kwa ukaribu sana hilo swala, ni muhimu sana. Tunahitaji sana kupata ushahidi wa kuweza kumhusisha Rais Fabian na mauaji yale ya Lucy na Laurent. Jambo jingine, nataka kufahamisha kwamba maandalizi ya Teresa yanakwenda vizuri kabisa. Tayari amekwisha fanyiwa upasuaji wa kumbadili na madaktari wamenithibitishia kwamba ulikuwa ni upasuaji wenye mafanikio makubwa sana. Kwa sasa anaendelea kuhudumiwa tu, na atakapopona tu ataanza kupewa mafunzo ya nini anatakiwa kufanya, kisha atakuja Afrika Mashariki. Kituo chake cha kwanza kitakuwa ni Tanzania. Misheni yake kubwa itakuwa ni kuisambaratisha Afrika Mashariki. Tafadhali endelea kumwandalia mazingira mazuri ili atakapokuja asipate ugumu kuifanya kazi yake, akasema Bwana Michael. Mpaka sasa hivi nimekwisha muandalia mazingira mazuri sana na naendelea kumwandalia tu, hivyo atakapokuwa amekuja haitamuia ugumu kuweza kuifanya kazi yake, akasema Benjamin. Wakaagana na kukata simu. Upande wa Austin aliwasili katika makazi ya Gosugosu saa 3 kasoro dakika 4 za asubuhi na kukaribishwa ndani na mwenyeji wake. Hakuwa peke yake, alikuwa ameambatana na watu wawili. Papa, kutana na Stanley na Nasibu. Hao ni vijana wangu, wataalamu sana wa masuala ya kielektroniki. Wanatusaidia katika masuala ya kamera, akasema Austin, na Gosugosu akasalimiana na wale vijana aliokuwa ameambatana nao Austin. Kama nilivyokuwa nimekueleza simuni kwamba tayari nimetuma vijana wawili kuanzia asubuhi kuweza kumfuatia Balozi Benjamin, na taarifa niliyopewa muda mfupi uliopita kabla sijafika hapa ni kwamba mke wa balozi alitangulia kumweka nyumbani, balozi akawa amefuata muda mfupi baadaye. Hivi sasa vijana wanaendelea tu kumfuatilia na watatupa taarifa baadaye. Kuondoka kwa Balozi Benjamin kuna tuwashia taa ya kijani kuwa sasa hivi tunaweza kwenda nyumbani kwake, akasema Austin. Tukifika pale tujitambulisha kama watu wa TANESCO ambao tunaopita nyumba kwa nyumba kukagua mita za umeme. Tayari nimekwisha tengeneza vitambulisho vyetu ambavyo vituonyesha kama wafanyakazi wa TANESCO. Nimetaarifiwa kwamba kuna mlinzi mmoja getini, hivyo tutamuonyesha vitambulisho na kuingia ndani. Na wakati mita ya umeme itakuwa iko nje, hivyo basi vijana wangu wawili wataingia ndani kujifanya kama vile wanakagua mfumo mzima wa umeme huku wakifunga kamera za siri. Ni zoezi ambalo halitachukua muda mrefu, litakuwa limeshakamilika, akasema Austin, na kila mmoja akawa amechukua kitambulisho chake wakaingia garini na kuondoka. Wakiwa njiani bado Austin alikuwa anaendelea kuwasiliana na vijana ambao walikuwa wamewatuma kumfuatilia Benjamin, na akamjulisha kwamba balozi tayari amewasili ofisini kwake na wako nje wakimsubiri. Walifika katika makazi ya Balozi Benjamin, kulikuwa na askari mmoja mwenye silaha akilinda. Austin akashuka garini na kumsalimu vizuri kabisa yule askari, alafu akamuelezea kwamba wao ni watu wa kutoka TANESCO ambao wanapita nyumba baada ya nyumba kukagua mita za umeme. Walimuonyesha vitambulisho na askari yule akaridhika, akapiga simu ndani akatoa taarifa kwamba kuna wageni. Mtumishi wa ndani akatoka na kwenda kuwapokea. Austin alijitambulisha kwamba wao ni maafisa wa kutoka shirika la umeme TANESCO, wanatembelea nyumba kwa nyumba kukagua mita. Mfanyakazi yule wa ndani wa balozi hakuonesha wasiwasi wowote ule wala hata hakutaka kutazama vitambulisho, akawapeleka moja kwa moja ilipo mita ya umeme. Austin akiwa na kifaa cha kupimia umeme akapima pima pale, alafu akamgeukia yule mfanyakazi akamtaka akawaoneshe vijana wake vifaa vyote vikubwa vinavyotumia umeme ndani. Bila kusita, mfanyakazi yule aliyekuwa amevaa suruali ya jeans ya blue na fulana nyekundu akawazungusha mle ndani akionyesha vifaa mbalimbali vilivyokuwa vinatumia umeme, alafu wakatoka nje. Austin akampa yule msichana mita ashike, halafu akawataka Stanley na Nasibu waende ndani waanze kuzima kifaa kimoja kimoja cha umeme. Zima friji, akasema kwa sauti. Austin na Stanley akaenda kuzima friji. Wakati zoezi lilikuwa linaendelea, Nasibu alikuwa na kazi moja tu ya kufunga kamera za siri katika vyumba mbalimbali. Kwanza alifunga sebuleni, halafu akafunga jikoni, kisha akafunga chumba cha mapumziko, na chumba cha mwisho alichotakiwa kufunga ilikuwa ni chumba cha kulala cha balozi ambacho kilikuwa kimefungwa kwa ufunguo. Mlango wa chumba kile ulikuwa na kifaa maalum cha kuweza kupiga kelele kama utafunguliwa tu endapo balozi au mke wake hayupo.
Nasibu akachomoa kifaa fulani hivi katika begi lake akakiweka karibu kabisa na kifaa kile cha kutoa kelele, alafu akachukua vima fulani vidogo akafungua ule mlango akaingia ndani. Akafunga kamera mahala ambako si rahisi kuonekana. Wakati akishuka akaona kitu fulani mezani. Ilikuwa ni kadi ya mwaliko. Akaisoma, akairudisha mahala pake na kutoka, akaufunga mlango. Akachukua kile kifaa chake chenye usumaku ambacho kilizuia kelele kutoka katika kile kifaa kilichowekwa mlangoni, alafu akatoka nje. Austin alipomuona akajua kila kitu tayari, akamaliza zoezi la kupima na kumjulisha yule mfanyakazi kwamba hakuna tatizo lolote, wakaaga na kuondoka. Kila kitu tayari mkuu. Nimefunga kamera sebuleni, jikoni, chumba cha mapumziko na chumba cha kulala balozi, akasema Nasibu. Good job guys, akasema Austin. Katika chumba cha kulala balozi kuna kitu ambacho nimekiona pale, akasema Nasibu. Umeona nini? Nimekuta kuna kadi ya mwaliko. Balozi amealikwa katika hafla ya uchangishaji wa fedha itakayofanyika kwa ajili ya mabweni ya kulala watoto wanaoishi mazingira magumu. Hafla hiyo itafanyika Ziba Hoteli usiku wa Ijumaa. Hizo ni habari njema. Ni kesho kutwa tu hivyo tujipange. Tutamfuata balozi kila mara atakapokuwa anakwenda. Tutamfuata kama kivuli anapoamka hadi anapokwenda kulala, akasema Austin. Baada ya kutoka nyumbani kwa balozi akaelekea moja kwa moja nyumbani kwa Gosogoso ambako ndiko kila kitu kilikuwa kinafanyika kutokea hapo. Vijana wale mahili Stanley na Nasibu walifanya mambo haraka haraka na wakaanza kupata picha kutoka katika kamera walizokuwa wamefunga nyumbani kwa balozi Benjamin. Okay guys, nyinyi kazi yenu itahamia hapa kwa muda. Kazi yenu kubwa itakuwa ni kufuatilia kila kinachofanyika mle ndani. Hakikisheni mnafuatilia simu zote zinazopigwa na watu wote ambao wanaoingia mle ndani na kila anachokifanya balozi. Tutafanya zaidi kwa muda gani mkuu? Akauliza Nasibu. Hakuna muda maalum hadi pale tutakapokuwa tumepata kile tunachokitafuta, akasema Austin. Msijali, kila kitu mtakipata hapa ndani. Kitu cha msingi ni macho yenu tu yasibanduke katika kompyuta kufuatilia kila kinachoendelea ndani ya nyumba ile. Yule mfanyakazi alikuwa nje wakati sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu ndani, unaweka kwamba hajahisi chochote kile? Akauliza Stanley. Hapana, hajahisi chochote kile. Ameamini 100% kwamba sisi ni watu kutoka TANESCO. Hata askari aliamini hivyo, akajibu Austin, kisha akamwaga Gosogoso kwamba anakwenda kufuatilia masuala yake ya likizo ya dharura. Naam msikilizaji, tukiwa tunamalizia sehemu hii ya 4, hebu tuguse kidogo hoteli Avivi Israeli. Inakaribia saa 1 za jioni katika chumba cha gereza walimo Matayo Murumbi na Amari Nazari. Ni siku ya tatu toka Matayo alipokuwa ameanza kuzungumza na Amari, na muda huo tayari walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na harakati zao, na Amari alikubali kujiunga na Matayo katika mpango wake wa kutoroka pale gerezani. Na alimtaka atakapofanikiwa kutoroka basi akajiunge na kikundi chake cha Amari Nazari Brigades, ombi ambalo Matayo alilikubali. Siku hii ndio ambayo ilipangwa Matayo akapewa maelekezo yote kuhusu namna watakavyoweza kutoroka pale gerezani. Amali aliamini alivyoambiwa na Matayo kwamba kuna mwanamke anayeitwa Abeba, raia wa Ethiopia, ndiye anayemsaidia kuweza kutoroka kwa kumpa ramani ya gereza. Jioni ya siku hiyo waliandaa mpango ambao ungemfanya Matayo aweze kutolewa mle chumbani na kupelekwa hospitali. Mbona unakaribia Amari, tafadhali hebu tufanye kama tulivyokubaliana. Kwa namna yote ile leo hii lazima nitoke humu ndani nikaonane na Abeba. Kwani aliniahidi leo hii kwamba tayari atakuwa ameshapata ramani ya gereza hii itakayotuwezesha siku za kutoroka hapa, akasema Matayo. Usijali Abu, kila kitu kitakwenda kama tulivyokubaliana, akajibu Amari. Saa 1:30 jioni, wapishi wakiwa na toroli kubwa la chakula walikuwa wakipita chumba kwa chumba kugawa chakula wakiwa wameongozana na askari wa magereza. Mlango wa kina Matayo ulifunguliwa, akaingia mpishi kuwapa chakula. Matayo akaishika sahani ya chakula akaitazama na kuirusha ile sahani. Nimechoka kula aina moja ya chakula kila siku. Sisi pia ni binadamu kama nyinyi, akasema kwa ukali sana. Hebu tafadhali kuwa na adabu kwa chakula unachopewa. Unaweza kwamba eti imechukua muda gani kwa wapishi kuweza kuandaa chakula hiki? Siku nyingine ukirudia kitendo kama hicho nitakuadhibu vikali sana, akasema kwa ukali Amari. Unasemaje? Akauliza Matayo na kumsogelea Amari, akamvuta kilemba chake. Amari alikasirika na kumtandika ngumi nzito. Matayo akaanguka chini, lakini akawahi kuinuka na kumfuata Amari akamwangusha chini. Amari akachukua uma wa kulia chakula akamchoma nayo mkononi, damu zikaanza kumtoka. Askari wakaingia na kuamua. Sababu ndugu zangu, nilikuwa namfunza adabu kabisa huyu mwenzangu kwa kosa la kuweza kudharau chakula. Mpelekeni akatibiwe jeraha lake huko, akasema Amali. Na Matayo akatolewa mle ndani na kupelekwa hospitali akatibiwe. Akatibiwa jeraha lile, kisha akatolewa na kupelekwa katika ofisi ya mkuu wa gereza alikomkuta Ephraim Dagen na maafisa wengine wa gereza na wa Mossad wakiwa wanamsubiri. Matayo Murumbi, karibu tena. Kwanza pole kwa maumivu, lakini vile vile hongera sana kwa kazi nzuri.
Tumekuwa tunakufuatilia kila unachokifanya mle ndani na tumefurahi kabisa kwa kuwa umefanikiwa kumshawishi Amari hadi akakuamini, akasema Ephraim Dagan. Kilichoendelea msikilizaji, mipango iliyowekwa vipi ya kutoroka katika gereza hilo? Tukutane katika sehemu ya 5. Nakukumbusha tu kwamba ukiingia ndani ya SMix App sasa hivi huna haja ya kulipia kuanzia sehemu iliyopita, bali utaweza kulipia tu kuanzia sehemu hiyo inayofuata ya 5 na kuendelea mbele. Ndivyo mambo jinsi yalivyo. Kwa bei ndogo kabisa ulipia sehemu ya 5 na ya 6, ya 7 na ya 8 mpaka unamaliza msimu mzima. Lakini pia unaweza kulipia yote kwa pamoja ili uendelee kusikiliza bila kulipia lipia tena.